Na malengo ya klabu hii miaka yote katika kushiriki kwake kwenye mashindano yote ni kutafuta ushindi na kutafuta ubingwa. Kwa hivyo sishangai nikiona kwamba malengo yetu ya kwenda kutafuta ubingwa wa Afrika yanaanza kumachua. Nasema hivyo kwa sababu Young Africans haikuwa katika nafasi nzuri ya kufanya vizuri kimataifa, lakini sasa imeweza kufika hatua ya makundi. Baada ya kupita makundi imeweza kuchukua nafasi ya kwanza kwenye kundi, jambo ambalo halijawahi kutokea. Lakini pia Young Africans imeingia kwenye robo finali na leo tumemaliza dakika 90 za kwanza za robo finali, na maana yake tunakwenda nyumbani tena tukiwa ugenini, tukiwa na advantage ya goli 2. Tunakwenda ugenini, tunarudi nyumbani tukiwa sasa na advantage hiyo. Tunapaswa kui maintain hiyo advantage ili tuweze kuvuka kwenda nusu finali. Ukivuka nusu finali maana yake anything can happen. Kwa hiyo malengo yetu kama nilivyosema makubwa ya Young Africans wakati wote tutakapohitaji kushiriki mashindano yote, malengo ni kuchukua ubingwa wa mashindano. Na why not isiwe Young Africans ikapata nafasi ya kuchukua ubingwa huu wa Afrika? Itakuwa ni furaha kwetu, furaha kwa wanachama, furaha kwa mashabiki wetu, lakini pia ni fahari kwa Tanzania kwa ujumla.
Na unawishi.
Yaani hakuna malengo ambayo ninayo zaidi ya kuchukua ubingwa wa kila tournament ambayo Yanga inashiriki.
Sawa. Unaona sasa kutokana na ugumu wa haya mashindano, unaona hilo likienda kutokea kama ambavyo umesema wewe, lengo lako ni kuhakikisha kila kikombe ambacho Young Africans anashiriki basi lazima kitue Young Africans.
Inawezekana kabisa tukiweka jitihada zetu, focus ya technical bench, focus ya wachezaji wetu, lakini pia focus ya management katika kuyabeba haya mambo. Nikwambie tu, sisi kama viongozi tunapokea. Kwa mfano last week kulikuwa kuna mechi ambayo tumecheza ya mtani wa jadi, I mean, between sisi na wapinzani wetu. Tumepoteza. Maneno yanaweza kuwa mengi katika mazingira ya kwamba kuna disappointment. Unajua timu isipopata matokeo, sisi kama viongozi lazima tuwe focus. Na jana wakati tunazungumza na wachezaji niliweka hili jambo kwamba sisi kama viongozi lazima tubebe hiyo pressure ambayo timu inatakiwa iwe nayo. Kwa maana ya technical bench, mtu anaweza katoa lawama kwenye technical bench, mtu akatoa lawama kwa wachezaji, lakini sisi management ni responsibility yetu kuishield hii timu ambayo tunayo, kuhakikisha inaweza kuwa protected, isiathirike na mazungumzo nje ya uwanja, isiathirike na naweza kusema criticism, na mwisho wa siku tuijenge hii timu yetu kwenye morale ili iweze kutuletea matokeo. And this is what exactly happened katika mazungumzo yetu ya jana. Sema wanayanga wanachokihitaji wao baada ya kupoteza mchezo huu wa ligi, focus yao kubwa ni kuhakikisha ya kwamba mnatibu hicho kidonda cha mashabiki wetu, na kutibu hicho kidonda ni qualification ya semifinal. Hicho ndiyo mimi kwangu naiona ndiyo dawa ya kwenda kutibu kidonda cha kupoteza mchezo.